Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Niko na mwenzangu Beti Omara. Beti, habari za asubuhi?
Salama tu, habari?
Mimi mkaje?
Vyema kabisa.
Naona sasa tumepata mkombozi baada ya kusubiri kwa takriban miaka 40. Na sasa rais jana amesaini mkataba wa ujenzi wa poromoko kule ya Mto Rufiji kule, umeme wa uhakika.
Mm. Mm.
Na tunaelezwa na inaelezwa hivyo hata na ripoti ya dunia ilifanyika mwaka huu kwamba moja ya sababu ambazo zinawavutia wawekezaji ni kupatikana kwa umeme wa uhakika.
Mhm. Kweli kabisa.
Kwa maana hiyo basi mwarobaini wa tatizo la umeme umepatikana.
Unapatikana.
Hongera kwake Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo.
Hongera kwetu pia.
Na sisi hongera. Karibu katika mapitio ya magazeti.
Katika mapitio ya magazeti kwa siku hii ya leo na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Mimi mkononi na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, vile vile na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Gazeti la Habari Leo, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, historia yaandikwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Vigogo 18 wa TRL kizimbani, habari ni katika ukurasa wa 4. Katika habari picha hapo tunaona ni mwendelezo wa taarifa hiyo ambayo imeandikwa historia yaandikwa, Tanzania yang'ara mabwawa ya umeme duniani. Habari ni katika ukurasa wa pili, ambapo katika habari picha hapo tunaona ni Rais John Magufuli akiwa na mgeni wake Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbuli wakishuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme megawati 2100 katika mto Rufiji kati ya wawakilishi wa kampuni ya JV Arab Contractors, Elsewedy Electric kushoto na mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO Dr. Tito Mwinuka ambaye ni wa pili kulia, lakini pia mwanasheria wa shirika hilo Isdori Nkindi wakiwa wote Dar es Salaam. Hiyo ni siku ya jana. Mahakama ya mafisadi ya mfunga maisha aliyekutwa na kokeni. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Viongozi wa dini, mabalozi kumwombea JPM. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili pia wa gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba, Yanga, Azam kuanzia Dar es Salaam FA Cup. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Serengeti yaivaa Zambia nusu fainali COSAFA. Kocha Aussems aahidi kuleta raha Msimbazi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Na katika habari picha hapo ni mchezaji wa timu ya mpira wa kikapu ya St Augustine Michael Tumaini katikati akiwania mpira na mchezaji wa timu ya Highview Evans Kwavava kulia wakati wa mechi ya kirafiki kwenye viwanja vya Jakaya Kikwete Dar es Salaam, na St Augustine ilishinda kwa pointi 34-7. Nimejifunza mengi China, asema Miss Tanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Mtibwa yaifuata KCCA na siri zao. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo.
Nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili ni Lowassa atoa siri kutorudi CCM, ajivunia mtaji wa kura milioni 6. Mafao ya wastaafu moto, watumishi wavunja mkutano wakipinga kikokotoo. Bavicha wa mlima barua jaji mkuu. Magufuli atoa neno mradi wa kuzalisha umeme. Wabunge Uingereza wataka kumtosa May. Mmiliki Princess Muro akwepa kwenda jela. Mrembo atupwa jela maisha. Simba yaitikisa Kitwe. Haya, habari kubwa hizo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni vigogo wapangiwa mchekea katika mashindano ya kombe la shirikisho ASFC msimu wa mwaka 2018 2019. Simba yaitikisa Kitwe, yatua kibabe Nkana wa Pagawa, Ras Simba atoa neno. Azam FC waendelea chimbo Mtibwa Sugar.
Azam FC waiendea chimbo Mtibwa Sugar. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni neema tele ya Stiegler's. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili ambapo tunaona ni maelfu ya ajira, ongezeko la umeme, ukuaji wa uchumi, kulinda mazingira, kuvutia watalii. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa ndani wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mama jela maisha kwa kilo 3 za cocaine. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Watumishi wagomea semina mafao mapya. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili pia. Serikali yatoa masharti ya wimbo, mabadiliko rangi bendera ya taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Simba Yanga patamu FA, ratiba yazibeba kushuka dimbani Desemba 26 huku zikianza na dash dash dash. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Msimbazi kama wafalme Zambia. Barcelona wafikia rekodi ya Bayern. Habari inapatikana katika ukurasa wa 28. Na katika habari picha tunaona hapo ni shujaa kipa wa Liverpool Alisson akiokoa bao muhimu dhidi ya striker wa Napoli Arkadiusz Milik katika dakika za majeruhi na kuifanya timu yake kushinda bao 1-0 kwenye uwanja wa Anfield juzi, hivyo kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Desemba 13, 2018. Habari kubwa katika gazeti hili ni mradi wa umeme wa Tikisa waombewa na viongozi 13 wa dini. Asilimia 14 ya walimu ni watoro. Waziri wa zamani atoboa siri kilichomuondoa ATCL. Hatima ya maiti iliyokaa siku 192 bado kitendawili. Wadau wahoji matumizi ya faida ya uwekezaji mifuko ya hifadhi ya jamii. Mmiliki kampuni ya mabasi ya Muro alivyokwepa kifungo da. Shehe adaiwa kutekwa na watu wasiojulikana Mwanza. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi ni ugawaji wa vitambulisho. Katibu tawala manispaa ya Kinondoni Stella Msofe akisaini fomu ya mmoja wa machinga waliokuwa akigawa vitambulisho kwa wafanyabiashara wenye mtaji usiozidi milioni 4 kwa mwaka katika soko la Mwenge jijini Dar es Salaam. Kuna taarifa hapa, simulizi ya vita vya Kagera, ukurasa wa 8 gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni ukizubaa dakika hizi Simba Nkana umeumia. Hiyo gazeti la Mwananchi ni Mwananchi Data ikionyesha namna ambavyo mchezo utakavyokuwa kwa kutumia takwimu hizo na namna hiyo ambavyo wameonyesha ubunifu huo kwa hali itakavyokuwa katika mchezo wa Simba na Nkana.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba isikie redioni tu, yatua mjini Kitwe kibabe, Zambia nzima yatikisika. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Chama awaweka njia panda wa Zambia, habari inapatikana katika ukurasa wa pili pia. Simba Yanga kuanzia nyumbani FA. Zahera ndiye aliyemvuta Boba ni Yanga, asema alishangazwa na akili zake uwanjani African Lyon dhidi ya JKT Tanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Asisitiza mkali huyo atakiwezesha kikosi chake kutwaa ubingwa bara. Bayern Juventus zaungana na Man City 16 bora. Kumbe Manchester United walimsajili Pogba bila ridhaa ya Mourinho. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, habari kuu ni tumefuzu, Man U Juve zashangazwa ugenini, Lyon yaifuata Man City 16 bora. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na fujo zaendelea kuivuruga Ligue 1. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa.
Nikamate gazeti la Mwanaspoti sasa. Gazeti hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti ni jeshi lamzuia kipa ya Yanga FC. Vigogo washtukia mchezo, Beno akisepa tu, Shikalo anatua. Mabingwa Afrika Jumamosi hii Nkana pamoja na Simba saa 10 jioni. Haya, mechi hiyo ya Simba na Nkana siku ya Jumamosi itachezwa saa 10. Ndege ya Messi balaa. Mzungu wa Isaka heshima Simba. He, Zaheri amwaga Mkongo. Hey, Zahera amwaga Mkongo. Haya, gazeti hilo la Mwanaspoti ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, mchawi wa Liverpool vs Manchester United, huyu hapa. Haya, hilo ndo gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na nihitimishe hivyo kwa gazeti hili la Mwanaspoti. Na mkononi mimi nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, sauti ya watu, Tanzania Daima, pamoja na Mwananchi.
Nilikuwa na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa.
Kwa nukta hii tunasema ni mwisho wa mapitio ya dondoo za magazeti, na ndio magazeti haya yametufikia hapa studio. Na sasa Betty Omara, ni kuruhusu kupata mapumziko mafupi na kisha baadaye utarejea katika masuala ya entertainment ama masuala ya burudani.
Kweli kabisa.
Asante sana. Nami niweze kupata mapumziko mafupi. Tukirejea itakuwa ni wasaa wa mada ya siku, na leo tutazungumzia mradi mkubwa wa kihistoria miaka 40 hatimaye jana Rais Dr. John Pombe Magufuli ameusaini ili kuanza kutekelezwa, kupata umeme wa uhakika. Haya, pata mapumziko mafupi na sasa tukirejea utakuwa ni wasaa wa mada. Wageni wetu wapo tayari.